SportPesa, make it count.
Katika suala zima la kubadili maisha ya Watanzania, basi safari hii SportPesa wamefanya kweli. Baada ya kushuhudia zaidi ya shilingi milioni 825 za jackpot zikienda kwa Magabe Marwa na Kingsley Pasco, hatimaye kwa mara nyingine kitita cha jackpot kilipata washindi. Safari hii neema iliangukia Mbagala Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo Bi Scholastica Isaya Ngwalweson aliibuka kidedea. Scholastica ambaye ni mke wa Bwana Ali Katundu na mama wa mtoto mmoja ameingia kwenye orodha ya mamilionea, lakini shukrani za pekee zimwendee kaka yake Edgar Ngwalweson ambaye humsukia mikeka.
Mimi nilikuwa siamini, yani nilikuwa kama yeye ndo ananiforce basi tu nicheze, lakini nilikuwa hivyo vitu yani kwangu mimi nilikuwa siamini kabisa. Lakini mpaka hiyo ilikuwa siku ya Jumapili usiku ananipigia simu, kwanza sikuamini. Mpaka jana tunaenda kule sikuamini, mpaka jana watu wanakuja hapa sijaamini.
Wanasema damu nzito kuliko maji. Lakini je, ni sababu ipi haswa ambayo ilimsukuma Edgar kumshawishi dada yake kucheza na SportPesa?
Ni kweli kwa sababu mimi nilimshawishi dada yangu kucheza SportPesa, tukiamini kwamba SportPesa unaweza ukacheza na ukashinda, kutokana tushawaona kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti, watu wanashinda SportPesa na kuwa washindi kama alivyokuwa leo hii dada yangu Scholastica Ngwalweson.
Baada ya kuweka mikeka mitatu ya jackpot, hatimaye mambo yaliwanyokea Scholastica na Edgar. Lakini swala zima la kuamini lilikuwa changamoto.
Mimi kama mimi nilitambua au nilielewa kutokana niliamini kwamba SportPesa ukicheza unaweza ukashinda, japokuwa yeye kama yeye hakuweza kuamini mpaka alivyoniita kwamba bwana kaka, kuna message imeingia ya jackpot hapa, naona hongera umeshinda jackpot, hebu njoo iangalie kidogo inakuwaje. Nilipofika nikaiangalia, nikamwambia hii ni kweli jackpot umeshinda, na tusubirie muda ukifika wahusika wanaweza wakatupigia simu. Haikuchukua muda, wakatupigia simu, tukafanya nao mawasiliano siku ya Jumapili.
Huenda swala la kubashiri kwa wanawake likawa si la kawaida sana kama ilivyo kwa wanaume. Lakini Ali Katundu, mume wa Scholastica, yeye kwa upande wake anaona ni jambo jema, huku akikemea zana potofu.
Kwa kina mama kujihusisha kwenye beti, kwa mimi naona sawa, kwa sababu sasa hivi kuna utandawazi. Kwa hiyo nao wenyewe sasa hivi wamepevuka kiakili. Tuache zile zana potofu za kujua labda kuna vitu vingine nje hapo. Kwa jamii mimi naambia waamini, watoe fursa kwa wanawake, wakiona wanacheza basi asiwe mkali, ajue nini kinachofanyika, atakuja kuona manufaa kama mimi leo hii najivunia.
Ushindi huu wa shilingi milioni 260 umeleta mwangaza mpya kwenye familia ya Scholastica ambayo imekuwa ikipigana usiku na mchana kuhakikisha inajipatia kipato kwa ajili ya kutimiza mahitaji yao muhimu ya kila siku.
Mimi kazi yangu biashara tu ndogo ndogo, biashara yangu miogo, nauza miogo.
Kutokana na mzunguko wa maeneo haya, kwa sababu tuko loko, tuko mtaani, wanaingiza shilingi 10,000, shilingi 8,000, yani chini, sio kikubwa kivyo.
Na hata baada ya ushindi huo, je, wanafamilia hao wamejipangaje kubadili maisha yao moja kwa moja?
Hapo tena miogo basi. Hamna tena miogo. Hela zote tena hapa ninuke moshi, sio kweli.
Ushindi uliopata utakuwa manufaa kwa familia, kwa sababu kuna mipango mingi ikiwemo kuboresha aina, kununua baadhi ya assets zikiwemo nyumba kwa ajili ya kukomoa na matatizo ya familia.
Maisha yalikuwa ni ya kawaida sana. Vile vile tulichopanga tukaona kwamba kwa pesa hii tulioipata unaweza ukapata nyumba yako, au na mimi ukiniwezesha kama kaka yako nikapata na mimi nyumba yangu. Na vile vile tukaangalia kuhusu, maana tuna mdogo wetu, mdogo wetu tutamwendeleza vipi kimasomo. Mimi vile vile na mwanangu nitamwendeleza vipi kimasomo. Dada yangu naye na watoto wake, watoto wake wataendeleza vipi kimasomo.
Mwisho kabisa, Bi Scholastica ana ushauri gani kwa wanawake wenzie ambao huenda wamehamasika kucheza baada ya kumuona akilamba zaidi ya shilingi milioni 260 za jackpot?
Mimi naambia wanawake wenzangu wacheze, yani wachukulie yani kama mpira upo na sio kama mtu yani unasema labda nina timu fulani, labda timu yangu mimi Yanga au timu yangu mimi Simba, ukawa labda una timu hizo hizo. Hapana, timu zipo nyingi. Kama mimi mwenyewe zingine nazijua, zingine sizijui, na ndio maana mdogo wangu akawa ananisaidia. Kwa hiyo nawashauri wenzangu wacheze, anayeweza acheze, asiyeweza atuambie, tuwafundishe.
SportPesa, make it count.